GSM, au sio?
Masaji, makombe gani bwana? Unazungumzia makombe ambayo yashatoka zilipendwa, makombe yanadumuzi, makombe yana kombe, ambapo kombe kiligusa.
Unakutana nazo pale. Ukiona kiu, hebu geuka nyuma yako pale kwenye ile tenti kubwa, unajua pata kinywaji kutoka GSM.
Mimi nazungumzia makombe ya moto moto, shehe kaka.
Kuna Orange Pop kwa
Mapya.
Mapya kitu OG.
shilingi 500, lakini pia kuna GSM Cola kwa shilingi 500 pia, lakini pia kuna Blaze Pop pia unaipata hapo.
Wewe unazungumzia makombe tena makombe. Kwanza utofauti mkubwa. Mimi nipo Rwanda kule kulikuwa hakuna baa. Sasa unajua wale watoto wale, angalia kombe amepeleka baa.
Wapenzi wa energy drink unaipata Jibusti Classic pamoja na Jibusti Apple, sio?
Kombe nani jezi na zinako baa. Sasa siku zote baa mlevi siku zote. Penye maji anaona pakavu, pakavu anaona penye maji.
Zote unazipata hapo.
Baa kwenye jezi, jezi mbaya anaona nzuri, nzuri anaona mbaya.
Lakini pia napenda nikukumbushe tu kwamba tuko na kampuni ya Haya.
Sasa mlevi siku zote ukishamuonesha jezi anaona nzuri, kumbe mbovu.
Unapewa maisha zaidi kidijitali zaidi, au sio? Sio wewe unachogo na ndani pia unachogo
Kisha leo kashakunywa rubisa.
Hii ya mwisho kabisa hii.
lingine. Unapata TV yako safi kabisa kutoka kampuni ya Haya, inchi 32 ikiwa na ofa
Wanasema kwamba jezi zenu zinatengenezwa Kisemvule. Kisemvule. Kwa Wachina.
Sikiliza bwana.
kabisa ya bei ya shilingi 250,000 tu kwenye lile tenti kubwa kabisa pale nyuma.
Ngoja ngoja ngoja. Ili ionekane jezi na vitu vilivyokuwepo kwenye jezi, itakuwa utoe na nani na taarifa bwana, mbona hapa imeandikwa hiki hiki kina maana gani?
Hapa pembeni vinywaji, hapa pembeni unakutana na kampuni ya Haya, TV zipo pale.
Sasa si jezi zetu zinajielezea, si nikufafanulie jezi mwana.
Kajichukulie TV yako mapema kabisa kuanzia mida hii hapa, mapema kabisa kwa bei poa kabisa, 200,000 tu au sio?
Alafu uzuri kwamba kuna jezi zinaenda kupanda ndege leo, zinaenda Marekani hizi hapa. Mimi za kwangu nishamalizaga.
Lakini pia tupo na mdhamini mkuu SportPesa.
Kuna jezi nyeusi hii hapa.
Kwa wale wenzangu na mimi wazee wa kubeti, wazee wa mikeka, tupo na SportPesa pale.
Hii jezi ina mwenge kwenye ubavu, sio hivyo? Sasa nchi yetu kabla haijapata uhuru, ina maana tulikuwa kizani. Hilo unanielewa kwanza? Ina maana tulikuwa kizani.
Unaweza ukasomea kwenye banda lao pale, kama bado hujafungua akaunti unafunguliwa akaunti kwa sababu
Baada ya kupata uhuru ukawasha ule mwenge, ina maana ni nuru.
Nuru.
Ina maana tuko sehemu yenye mwanga.
wapo mabalozi wao pale kwa ajili ya kufungulia akaunti, lakini pia na kukuelekeza zaidi kuhusiana na SportPesa.
Jezi nyeusi. Tunakwenda kwenye jezi ya kijani. Jezi ya kijani ina kabisa.
Siku ya leo ni siku nzuri kabisa.
Wanasema ina msalaba.
Bwana tusiende mbali. Sitaki kuitoa.
Lakini pia nakukumbusha tu ya kwamba tupo na tenti nyeupe lile pale kwa ajili ya tiketi za tarehe 12, lakini pia na kadi za wanachama.
Unaona huu ufito huu? Sasa yale matoto kwa sababu yanakula sana maharage, yanaona kama ufito.
Fika pale sasa hivi uweze kujipatia tiketi,
Ukiwa unakula ngamia kama tulokulaga pale
Jangwani.
lakini pia kujipatia kadi ya wanachama, au sio?
Jangwani, huu sio ufito.
Vibe linaenda kuanza wanangu, vibe linaenda kuanza kama kawaida.
Ukiangalia hii jezi hapa ina namba. Hizi sio namba. Ina hapa mwaka 1935.
1935.
Ndio hivyo? Ndio Yanga ilipoanzishwa. Alafu hapo naangalia kuna vitu vimechorwa chorwa hivi. Unaviona vyeusi hivi?
Ramani ya Afrika.
Kumbe unaelewa, na ndio maana inaitwa Young Africans. Na ndio maana ya hii halisia ya hii jezi. Tunakwenda kwenye jezi hii hapa.
Hiyo hapo.
Hii hapa hii na yenyewe ina vidoa vidoa. Kwenye vidoa vidoa ramani ya Afrika vile vile, na kuna 90 ndio miaka ya Yanga. Sasa hapa ndo kinachowaumiza watoto wa Modi.
Siri ya kiatu.
Hapa kuna kiatu, nyayo, wala naitwa makanyagio.
Nasemaje?
Mnamo tarehe 8 ya mwezi wa 3 walikimbia wale watoto, wametoka kwa Mkapa pale ndani ya dakika 2 na kuja kuchungulia. Wako Bunju ndani ya dakika 5, wako Bunju kule. Unaona bwana? Kwa hiyo ndio maana tukasema walisepa. Na ndio walikimbia, wanajua kukimbia.
Walikimbia na bado watakimbia.
Na tarehe 15 lakini hainaga kukimbia. Sasa na ndio maana ya walisepa. Na ndio maana tunawakumbusha leo tarehe 16, no street no surrender, tukutane kwa Mkapa.
Walisepa.
Kwani wanaogopa? Sasa watoto wa Modi.
Tunafunga mageti.
Unajua watoto wa Modi kwenye mechi ya tarehe 25 walileta kisingizio, walisema tumewazuia kutofanya mazoezi. Ndio hivyo. Sasa hivi tumeshaongea na bodi ya ligi, tushaongea na TFF, tushaongea na meneja wa uwanja. Wawape funguo Sasa kuanzia sasa hivi mimi sihitaji hata kufanya mazoezi katika ule uwanja.
Mapema.
Wawape funguo kwa sababu ule uwanja mimi sasa hivi kwanza kuelekea ligi kuu 2025-26 wamenikabidhi ndio uwanja wa nyumbani. Yeye bado amempeleka Mabonde kama yuko wapi KMC kule. Sasa mimi katika ule uwanja sihitaji hata kufanya mazoezi. Wampe funguo wakafanya mazoezi muda anaotaka.
Ya mwisho utaweza kuichambua hii.
Hawataki.
Kwa mwisho huko kwenye weusi weusi.
Kwenye weusi weusi ndio yale yale, unaona kuna vitu vimezunguka zunguka huku, unaona? Hizi bado ni ramani za Afrika. Unaona? Hizi zote bado ni ramani za Afrika, ndani yake kuna miaka 90. Alafu kiangalia hata kola ukiivuta ukiipima hata nchi 4 upate. Lakini ukienda kwa watoto wa Modi kola lao yani imekuwa ni afadhali kwa kina mama wanaonyesha. Ni nafuu kwao.
Linavutika.
Linavutika yani.